9. Na katika habari nyingine, wakimbizi wa ndani nchini Uganda katika wilaya ya Kasese wanaendelea kupitia hali ngumu ya maisha licha ya serikali kuahidi kuwa watu wao watapewa makazi mapya na kuwapa fidia. Miaka 5 sasa tangu maafa ya mafuriko yalipotokea mwaka 2020. Watu wao sasa wanataka serikali kushughulikia kwa wepesi matatizo yao kabla hali haijakuwa mbaya zaidi. Hapa mwenzangu Sadamu Muballe anaripoti kamili kutoka Uganda.
Hii ni kambi ya wakimbizi wa ndani wa Muhokya, takriban kilomita 379 kutoka Kampala, wilayani Kasese, magharibi mwa Uganda. Mamia ya watu walihamishwa hapa kufuatia maafa ya mafuriko ya mwaka 2020 wakati mto Nyamwamba ulivunja kingo zake na kulazimisha mamia ya watu kutoroka makazi yao. Maisha ya mamia ya watu hapa yamekuwa ya kuteseka tangu wahamishwe, huku wengi wao wakiwa wamekata tamaa na maisha.
Sisi government ilituambia nti tukuje tuko hapa kwa hii nani settled nani temporary, lakini itatupatia permanent settled. Lakini sasa tunaenda kumaliza miaka 5. Tuseme hapa ni hali ni mbaya.
Lia sisi hakuna naye oki, hakuna namna. Sasa tunapata ona sasa mimi sasa maji lipeleka kwangu kinyi watoto wanalala ndani, ndio hii tunalala chini, usaidizi hakuna, kipande ya hela ndio kitu tunapata hapa kibaya.
Joyce Kabatoro mwenye umri wa miaka 65 ameishi katika kibanda hiki kwa miaka 4 sasa. Anasema watoto wake watatu walilazimika kuacha shule kwa sababu hana uwezo wa kuwalipia karo.
Bado tutoka huko tuna shida ya watoto wajasoma, tuko na shida ya kulala vibaya, tuna shida ya chakula. Watoto yetu wote wamekaa. Na mimi nilikuwa na watoto tatu walikuwa kwa klasi ya nne, kwa senior ya kana, wote wamekaa, ana pesa.
Na Tukunda Amina mwenye umri wa miaka 14 hana uhakika kama atamaliza masomo yake. Anasema wazazi wake hawawezi kukidhi mahitaji yake ya kimsingi. Ana wasiwasi wakati wowote anaweza kulazimika kuacha shule. Mamia ya watu hapa wanaishi maisha ya ufukara, wakisema maneno yale yale kila mara ya kutengwa, kukosa huduma za kimsingi na kupuuzwa na serikali iliyoahidi kuwafidia. Na Mare Rehema Ariema, mwenyekiti wa kambi hii ya Muhokya, anasema kambi hiyo ina watoto 183 wanaokwenda shule, lakini tangu shule kufunguliwa wanafunzi wasiozidi 10 tu ndio wameweza kurudi shuleni, huku wengi wao wakipata mimba.
Abaana abalala batandise okukola ebintu by'ekintu ekyo.
Watoto wamezaa na watoto wengine wameanza kushiriki ngono kwa umri mdogo kwa sababu ya umaskini. Hii ni kwa sababu atakuomba fedha za matumizi kama mafuta na hauna, kisha mtu atakayemwahidi vitu hivi atamchukua, na ndio huo mwanzo wa ugonjwa unaposambaa.
Tangu mwaka wa 2020 serikali iliahidi kuwalipa fidia na kuwahamisha watu hawa, lakini hadi leo ahadi hiyo haijatimizwa. Kitanywa Soedi, mbunge wa eneo hilo, anasema serikali iko katika mpango wa kuwalipa fidia watu hao.
I am happy to report that of recent we were in a meeting with
Niwaambie tu kwamba hivi karibuni tumefanya mkutano na ofisi ya waziri mkuu inayoshughulikia majanga. Kikao hicho kilihusisha waziri mkuu Robinah Nabbanja na aliahidi kwamba swala hili litashughulikiwa muda si mrefu na serikali itawahamisha.
Mto Nyamwamba wilayani Kasese umekuwa donda ndugu, ambapo mara kwa mara mto huo huvunja kingo zake na kusababisha maafa katika wilaya hiyo. Sadam Muballe, VOA, Kampala.
Shukran sana Sadam. Na wakati hayo yanaendelea huko Uganda, tuangalie taarifa nyingine ni kwamba